Tena mtazamaji wa Bencico Creativity kwenye kipindi chetu cha Campus Life. Kipindi kinaitwa Campus Life na siku ya leo, leo tupo na mtu mzito sana.
Campus Life. Kutokana na mjadala uliopita tulisikiliza upande wa wanafunzi, leo tumemleta tajiri kama mnavyomuona kabisa.
Ehe. Leo tumemleta sasa tajiri, naye tupo naye hapa na tunataka leo tusikie, huyu ni atajitambulisha mwenyewe, lakini najua tutasikia mambo mengi na tutajifunza mambo mengi kwenye kipindi cha leo. Karibu sana mheshimiwa.
Shukran, shukran, shukran.
Ehe, tunaomba kwanza ujitambulishe kwanza watazamaji wakujue.
Kwa majina naitwa Wakili Peter Mbogoro.
Yes.
Ai,
Yes, ni wakili maana ya mwanasheria kwa taaluma, lakini ni mwalimu pia wa vyuo vikuu mbalimbali mjini hapa.
Okay.
hatari.
Huyu ni advocate. Ukisikia advocate noma sana.
Wakili msomi,
Ehe, na ukiachana na hiyo, yeye ni mwalimu pia, ni lecturer katika vyuo mbalimbali kama alivyosema. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaongelea kuhusu wanafunzi. Tunasema tulikuwa tunaongelea kuhusu walimu. Sasa leo tunaongelea kuhusu wanafunzi kwa sababu tupo na mwalimu.
wanafunzi
Karibu sana mheshimiwa kwenye kipindi chetu.
Shukran sana sana.
Okay, sasa kwenye kipindi cha leo tunataka tuzungumze kwamba hivi walimu wanawezaje kuwahandle wanafunzi wa vyuo vikuu, kwa sababu kule ni yani kule watu mnawezaje kuwahandle watu ambao wanakuja wamevuta bangi zao huko?
wanatuchukuliaje? Tumechoka, tumepigika.
Ehe, yani inakuwaje?
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri, lakini pia kabla sijajibu swali lako moja kwa moja, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya, lakini pili niwashukuru pia ninyi kwa kunialika kuwepo kwenye kipindi chenu.
Ehe. Eh, eh.
Kimsingi ni kweli kwamba kwenye jamii ya watu wengi kuna vitu vingi tofauti tofauti vinazoweza kutokea, na impression ya I mean, mind ya mwanafunzi ni kwamba akija chuoni hakuna viboko, hakuna kitu gani.
Yes. Mm.
Kwa ni namna gani sasa unaweza kumhandle au kummanage mtoto ambaye ana hiyo perception?
Mm.
Kimsingi kitu cha kwanza kabisa ni kwamba namna ambavyo unajipresent mwenyewe mwalimu kwanza kwenye kipindi chako cha kwanza, first impression matters, kwamba namna anavyokuona kutoka siku ya kwanza ndivyo atakavyoendelea kuchukulia kwa siku zijazo.
Mm.
Mimi nitolee mfano, mimi mwenyewe mfano, madarasa yangu ni miongoni mwa madarasa ambayo nimefundisha yamekuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Mm. Mhm.
Moja, kwanza kwenye mavazi.
Mm. Okay.
Siku ya kwanza unaingia darasani nakwambia bwana, mi darasa langu nataka uvae namna hii. So huwezi ukasoma somo la sheria huko ovyo ovyo.
Mm. Okay.
Sasa tayari utaanza kuambizana, bwana hii kuna mwalimu huko hataki tuvae masendo, hataki tuvae vitu gani, anataka tufanye hivi.
Mm.
Muda wa kuingia darasani uweje? Kwa hiyo ile first impression ambayo unamuonyesha mwanafunzi, moja ndio hivyo atakavyoendelea kuchukulia kila siku.
Mm.
Hiyo ni cha kwanza, lakini kitu cha pili, kuna namna pia hata ya kushughulika na watu. Muda mwingine ukiona mtu anaenda nje ya codes, unaweza ukamuelekeza in private.
Mm. Mm.
Unamuita kwa sababu tuna muda pia wa consultation. Unamuita unamwambia bwana, una matatizo gani? Pengine ana changamoto ambazo unaweza ukamshauri, kwa sababu sisi tulikuwa vijana, tumepita shuleni, tumesoma.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha pili ndio hicho kwamba unaweza ukamuita mtu ukazungumza naye. Lakini kitu cha tatu ambacho tunaweza tukaemploy, muda mwingine unamtisha kidogo, bwana, wewe sikiliza, huko hatuna fimbo, lakini nikiamua kushughulikia nitakushughulikia kweli.
Eh.
Sasa anashindwa kuelewa namna gani utamshughulikia.
Mm.
Though kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwepo kwenye hii tasnia ya kufundisha hasa wanafunzi wa vyuo, sijapitia changamoto kubwa sana.
Mm.
Pengine ni kwa sababu ya first impression, namna gani ambavyo wanafunzi wangu nataka wawe.
Mm.
Kama huwezi basi mimi sikuruhusu kuingia kwenye kipindi changu.
Sasa kuna kipindi ambacho unafundisha kwa sababu kwanza wewe kwa muonekano unaonekana ni kijana, si ndio?
Ndio.
Hatujui, hatuwezi kusema kama ni mzee, kwa muonekano tunaona ni kijana, si ndio? Ehe, katikati.
Katikati hapa.
Sasa wanafunzi hawaje kuchukulia poa, yani kwa sababu ukianza kuambia watu kwanza mnatakiwa mvae sijui vitu gani, alafu tukimwangalia mwalimu naye mwana inakuwaje hiyo?
Kwanza mfae hapo mwalimu mwana tunamuona
Ano, cha kwanza ukimwambia mtu avae apendeze, kwanza anakuangalia wewe umevaa umependeza, anakuona wewe mwenyewe umevaa kidingi kama hivi.
Eh. Mm. Okay. Eh.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo atajua ni serious. Na mara nyingi nimekusikia kitu kwamba ninawaambia wanafunzi, nawapa maelekezo.
Mm.
Siku ya kwanza tunakupa maelekezo, nini cha kuvaa, nini sio cha kuvaa, namna gani ubehave kwenye darasa langu, utaingia wakati gani.
Mm.
Wakienda kuwaambia wenzao ambao hakuwepo siku ya kipindi, waambie bwana, kuna mwalimu huyu anatufundisha sheria, hataki moja mbili tatu.
Eh.
First impression anayeambiwa hakuwepo kwenye kipindi anaamini kwamba mwalimu ni mzee, ana mambo ya kidingi fulani, yani atakuwa ni kibabu fulani. Alafu akinikuta mbona janki tu, afu mbona na complicate maisha. Lakini hiyo ndio misimamo yangu na lazima ata comply.
Eh. Okay. Eh.
Kuhusiana na Uzee au sio uzee, mimi ni mzee sana ndugu zangu, haka mwili kasiwadanganye.
Eh, eh.
Lakini kimsingi ninachokisimamia kuanzia mwanzo ndio iko mpaka mwisho. Naona comply vizuri sana.
Na walimu wanafunzi hawajawahi kuchukua kama mwalimu ni mnoko huyu, yaani ni mnoko.
Ah, huo ni unoko mpaka hapo.
Ehe.
Sasa mimi siwezi kujua wao wananichukuliaje,
Eh.
Hiyo ni tabia mbaya.
lakini watu wengi wakati nawafundisha huwa wanaweza wakasema hivyo kwamba da,
Eh. Mm.
Ndio.
yani mwalimu da, ila akimaliza
Jau,
Mm.
atanishukuru. Kwa mfano mimi nakuuliza, ukimaliza chuo ukaitwa kwenye interview utavaa hivyo ambavyo umevaa leo? So unakuta mtu ana masendo, ana majinsi, haiwezekani.
suruali ya rangi, vibe.
Sasa ukiitwa kwenye interview utavaa hivyo?
Huwezi.
Au ukiitwa na mheshimiwa rais njoo Ikulu utavaa hivyo? Maanake unapokuwa unamfundisha mwanzo, kwa mfano mimi nafundisha sheria, nikiwa nakufundisha sheria haimaanishi kwamba natakiwa kukufundisha sheria tu, nakufundisha na maadili pia.
Mm.
Hii inakusaidia muda mwingine. Kwa muda mwingine huwa wanaweza kubaini kwamba nilikuwa nawasaidia mwishoni, kwamba kabaini ase, kumbe hiki kitu kimenisaidia kuwa fomu inanisaidia.
Mhm.
Kwa sababu mtu kama hakujui tabia zako, mtu yeyote, kuanzia leo nawaambia hiki kitu kielewe, mtu yeyote ambaye hakujui tabia zako, ambaye hakufahamu wewe, atakuchukulia kwa namna ambavyo unaonekana.
Mm. Mm. Yes. Okay.
Yaani jinsi unavyojipresent, jinsi ulivyovaa ndio atakavyokuchukulia kwamba huyu jamaa muuni tu, kumbe mheshimiwa.
Ile first impression. Mm. Mhm.
Mimi nimewahi nakumbuka kipindi nimemaliza chuo nilikuwa kwenye firm moja hapa mjini.
Mm.
Firm ni zile makampuni ya kisheria.
Okay.
Alright.
Nilikuwa natakiwa kwenda kupeleka document kwa mteja.
Mm.
Sasa kwa sababu nilikuwa napeleka ile document kwa mteja, ilikuwa ni siku ya weekend, nikaamua tu kuvaa jeans yangu na t-shirt.
Casual.
Mm.
Nilifukuzwa. Yule mteja alinifukuza. Akasema mimi nilikuwa nategemea mwanasheria, wewe ni nani? Kwa hiyo nilivyorudi Jumatatu alinipokea vizuri sana, nilikuwa nimependeza sana, nilivaa nguo zetu za kisheria.
Mm.
Kwa hiyo alinipokea vizuri sana.
Mm.
Hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba namna ambavyo unajiweka mtu ndio atakavyokuchukulia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama ukijiweka ovyo ovyo, regardless una nini, una tabia nzuri, lakini mtu akishakuona umevaa sijui mzula, eleni, atachukua tu dogo muuni. Kwa hiyo anajitahidi sana anapokupa elimu ya darasani na kupa na elimu nyingine ambayo itakusaidia kwenda kuishi nao mtaani.
Mm. Na wanafunzi wako mara nyingi wanaichukuliaje au je kuona feedback za wanafunzi wakati unawaambia kwamba nataka wanafunzi wangu wawe hivi wawe hivi, kwa sababu unakuta chuo ambacho unachofundisha hawajazoea kuvaa kuna masomo mengine, lakini ni kwa somo lako tu.
Jau. Ndio.
Sasa ile feedback yao inakuwaje?
Kimsingi, kama nilivyokuambia kwamba siku ya kwanza utazani natania, siku ya kwanza utazani da anaweza akachoka, lakini kwa jinsi ambavyo nitaikomalia, feedback ya kwanza itakuwa ni mbaya.
Mm. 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 Mm.
Bwana mwalimu, hatujajiandaa tu na nini, sio lazima ukanunue suti ya 200,000.
Okay. Mm.
Hiyo shati yako ya Karume, hiyo suruali yako ya Mbagala, inyoshe vizuri, vaa chomekea, ingia darasani.
Ehe. Eh. Eh. Okay.
Maana yake hahitaji kuwa na gharama kubwa. In fact wao concerns zao nyingi labda gharama, hatujajipanga, mbona kwenye instruction haipo. Lakini mimi nafundisha kwa mfano chuo kimoja nafundisha CB, ni taasisi ya serikali.
Mm. Yes.
Kuna miongozo ya mavazi ya mtu kuvaa anapoingia kwenye taasisi ya serikali. Sasa unaingia kwenye taasisi ya serikali umevaa kiuni, haiwezekani.
Mm. Okay.
Haiwezekani, huwezi kuingia darasani kwangu umeweka bleach nyeupe.
Kwa hiyo ikatokea mwanafunzi ni wa kiume ameingia amesuka zile wanasema dreads.
Haiwezekani.
Ushakutana na kitu kama hicho?
Yeah.
Unadili na nini?
Kuna mwanafunzi mmoja nafikiri last semester, kuna mwanafunzi mmoja ni Rasta.
Mm.
Ni Rastafari, ameweka dread na nini,
Rastafari au reggae.
Mm.
ameingia na kofia mzula ule amevaa kichwani.
Eh.
Nikamwambia bwana toa mzula.
Mm.
Akasema mimi siwezi kutoa kwa sababu nimesuka. Nikamwambia sasa kusuka, hii ni taasisi ya serikali, unatakiwa uwe na kibali.
Eh. Mm.
Kama ni dini au ni kitu gani kinakuruhusu kufanya hivyo, leta kibali kinachotoka kwenye mamlaka kuonyesha kwamba hutakiwi comply na miongozo ya serikali.
Mm. Mm.
Unless otherwise, kwenye kipindi changu huwezi kuingia.
Okay. Sasa ukiangalia hizo mambo ambayo umepitia hapo katikati kama mwalimu, kwa mfano ikawa ni mamlaka yako, umepewa mamlaka kuamua kwamba chuo kuwepo viboko kusiwepo viboko, wewe ungechagua nini?
Huwezi kuingia.
Yaani
In fact viboko au corporal punishment huwa sio njia nzuri ya kurekebisha hasa kwa mtu mzima.
eh. Mm.
Mfano mimi na declare interest, mimi ni Mkristo. Wakristo tunaambiwa fimbo inaondoa ujinga kwa mtoto, sio kwa mtu mzima.
Mm. Mm. Okay.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo mtu mzima kuna namna yake ya kudeal naye. Ni sawa sana mnakuta mwanaume ameoa mwanamke wake vizuri, mwanamke wake hana maadili ambayo yeye anakubaliana nayo, anaamua kumwadhibu ili kumfundisha adabu.
Mm.
Hamna kitu kama hicho. Mtu mzima huwezi ukampa
Okay. Mm.
Mwanamke apigwi.
adhabu ya infliction.
Ah, nyoka. Mwanamke apigwi.
Mwanamke hapigwi, hata mwanaume pia
Hey.
Eh.
hapigwi.
Okay.
Kwa hiyo adhabu ya kupiga inaweza ikafanya kazi vizuri kwa mtoto, lakini sio kwa mtu mzima.
Eh. Mhm.
Kwa mtu mzima itabidi ukae naye uongee.
Unakaa naye unamwelewesha, kama haelewi akubaliani na unachokitaka, basi mna part ways, aje siku ya mtihani.
I say sasa ukiangalia wewe unadilije na hao watu kwa yaani kwenye kuwa punish.
Kwa mfano mtu ambaye labda havai mavazi yanayostahili kwa mtumishi wa umma
Aha.
Mm.
au kwa mtumishi wa umma ajaye au kwa mtu anayeingia kwenye taasisi ya umma, siwezi kumruhusu kuingia.
Mm.
Yaani punishment yangu kubwa ambayo naifanya ni kwamba uingie darasani kwangu.
Mm.
Na unajua implication ya mwanafunzi kutokuingia darasani kwa asilimia fulani ya vipindi.
Wengine. Okay.
Maana yake hata kuwa eligible kufanya mtihani wa mwisho. Kwa mtu anaona bwana nisipoingia darasani shida nyingine.
Mhm.
Kwa mimi huwa na principle tano tu kwa wanafunzi wangu.
Mm. Mm.
Tukianza tu nakwambia principle tano. Principle ya kwanza ni ya mavazi. Unatakiwa kuvaa kama mtumishi wa umma wa sasa au ajaye. Hiyo namba moja. Namba mbili ni kuwahi darasani. Mimi siwezi kuingia darasani afu ukaja baadaye. Haiwezekani. Yaani wewe nikukute huko hapo, ratiba unayo. Na mimi huwa siingii kamili.
Mm.
Naacha dakika 5, 6 ili kila mtu akae vizuri.
Mm. Mm.
Hiyo ni ya pili. La tatu, ukichelewa darasani haimaanishi kwamba unatakiwa kukaa nyumbani.
Mm.
Usiku ukikaa nyumbani shida nyingine hiyo. Kwa cha tatu lazima uje darasani kila siku ya kipindi changu.
Mm.
Lakini ya nne ambayo naisimamia sana, nikikupa kazi lazima uifanye. Na mimi nahakikisha kazi umeifanya.
Mhm.
Hata kama umekopi umefanyaje, ulichokikopi kipo kichwani mwako.
Mm.
Lazima nipime kwa namna ambayo mimi nitaamini kwamba kile ambacho umekiandika ni cha kwako, kipo kichwani.
Mm.
Lakini cha mwisho, kuna tools labda za kujifunzia.
Mm.
Lazima nihakikishe wanafunzi wangu wanazipata. Kama ni sheria fulani wanazipata, kama ni soft copy, hard copy, ili kujifunza isiwe theory.
Mm.
Kwa sababu chuo tunasoma kwa namna ambayo inatakiwa itusaidie katika kuendesha maisha yetu ya uhalisia, sio theories.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimsikia anasema mkimaliza chuo mrudi VETA.
Mm.
Tunaamini kwamba kuna wengine,
Ehe, hilo swali lilikuwa linakuja hilo.
Beta
yes, kwa sababu wengine anamaliza chuo amejaza theory tu kichwani.
Utuambie eh.
Na mimi nilikuwa mmoja wao.
Mm.
Mimi nimemaliza degree yangu ya sheria.
Mm.
Baada ya kumaliza nilikuwa najiona niko vizuri sana. Ni kweli nilikuwa na GPA nzuri, ndio maana nafundisha chuo. Lakini nilijiona niko vizuri sana.
Mm.
Nilivyotoka pale nikaingia kwenye mafunzo ya sheria kwa vitendo, nikajiona sijui kitu.
Mm. Kwani kuna sheria, kuna practical sheria tena?
Yes. Wewe ukishajifunza theory, kwa
theory, sheria na practice.
Eh. Mm.
mfano, wewe unaweza ukajua kwamba mtu akiwa anamdai mtu anatakiwa kuandaa dokumenti fulani ya kupeleka mahakamani, na mahakama inayopelekwa ni mahakama fulani.
Mm.
Labda anatakiwa kuandika plaint kuipeleka mahakamani.
Mm.
Sasa ile plaint ina content zipi, inaandikwaje? That's practice.
Mm.
Ila tu unajua kwamba ni plaint na kila kitu unakijua, lakini kwenye plaint kuna kitu gani?
Okay. Mm.
Hiyo ndio practice sasa.
Aha. Kwa hiyo ukaja ukaanza tena kufanya practice ya sheria.
I say unasoma ni program ya mwaka mmoja ya kusoma practice peke yake kwa kile vyuo vyote vya Tanzania. Mmesoma sijui Mzumbe, umesoma UD, mnakutana sasa kufufuliwa kwa ajili ya practice peke yake. Ndio logic ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba bwana, mrudi VETA mkapate practice.
Mhm. Mm.
Unakuta kuna mtu anaondoka na theory tu miaka mitatu minne.
Kwa hiyo walimu kwenye hiyo statement ya waziri mkuu pia mmeichukuliaje? Yaani mmechukulia ni sawa kweli mtakuwa mkimaliza tuende tena VETA.
Wamefurahia, mimi nahisi wamefurahia hili swala.
Mimi ndio maana nimekwambia logic behind ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzungumza vile ni kwamba unakuta mtu umesoma kitu alafu hauna chochote unachoweza kukifanya tangible kama mhitimu wa chuo kikuu.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Kuna msemo mmoja wazungu anasema, you get paid by solving people's problems.
Mm.
Unalipwa kwa sababu umesuluhisha changamoto au umetatua changamoto fulani ya mtu. Sasa theory zako zinatatua changamoto gani?
Mm.
Kwa lazima uwe na uwezo kwamba hapa kinachotakiwa ni kitu fulani kinafanyika hivi.
Mhm.
Kwa VETA wao wanafanya vitu vyao kwa vitendo.
Mhm. Mhm.
Kama ni gari kwa mfano, ukiwa mhitimu wa chuo kikuu na umejifunza VETA udereva, kuna shida gani?
Mm. Okay.
Hakuna shida, utakuwa dereva mzuri.
Eh. Mm.
Wanafunzi wa chuo kikuu huwezi hata kukomelea msumari kufanya maintenance ya nyumba yao, haiwezekani. Kwa hiyo ndio logic ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba unapokuwa ni mhitimu usijiconfine kwenye vitu ambavyo ni theoretical au vitu vya kitaaluma peke yake.
Eh. Mm.
Unaweza ukafanya vitu vingine tofauti ambavyo vinahitaji kazi ya mikono.
Okay.
Sasa hapo Brother Benciko, mimi tumezungumza sana na kiongozi amezungumza mengi yenye mantiki.
Mm.
Acha turudi kwenye maisha ya kawaida. Acha turudi kwenye ile maisha ya uhalisia. Father, na wewe ulisoma chuo, natumai umesoma chuo. Unavyovizungumza hapo, wewe ulivifuata? Yaani niambie, na je, ulikuwa mwanafunzi wa aina gani wa kufuata principles za walimu au mwenyewe ulikuwa mashokoro mageni?
No, in fact, mimi mpaka level ya university nilikuwa tayari nimekuwa matured. Huku chini nilikuwa mtundu mtundu, lakini level ya university ni miongoni mwa watu.
Ala?
Kwanza mimi nikisikia kuna mwalimu fulani Mkuda, somo lake gumu, mimi ndio nilikuwa nayapenda hayo masomo.
Yaani walimu wote wanaochukiwa mimi ndio nilikuwa marafiki zangu. Kwa nini?
Kwa hata first year wewe kuzingua kuleta usela.
Sikuwahi kuleta uhuni. Ndio maana hata unaona matokeo yangu ya mwisho ya university yalikuwa mazuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa ni mtu na ratiba chache tu, ni kusoma, kusali na kula.
Eh.
Basi.
Mahusiano?
Kwa hiyo mahusiano yalikuwa yanakuja baadaye sana.
Mm.
So first year.
Mimi hapana, hapana, hapana.
Au kuchanganyikiwa na mahusiano first year.
Hapana, yaani mimi mahusiano yamekuja baadaye sana kwa sababu nilikuwa baba mchungaji.
Ah, Mungu mkubwa.
I see.
Kwa hiyo yalikuja baadaye sana.
Kabisa.
Na kwenye hiyo mlikuwa mnazungumza kwenye issue ya VETA na vitu kama hivyo. Tofauti hata na VETA. Hii incident nimekutana nayo jana, nilikuwa sehemu fulani nikakutana na wanafunzi wa chuo, vyuo vyetu vya hapa mjini, wanajishughulisha kweli kweli. Ukuta ni mwanafunzi wa chuo ana kibanda chake cha M-Pesa, anapiga hela, amsumbui mzazi.
Mm. Mm.
Unakuta ni mwanafunzi wa chuo anauza maziwa mtaani, mwanafunzi wa chuo yuko anashona cherehani.
Mm.
Umenielewa? Kuna dada mmoja miongoni mwa madada nikutana naye alikuwa ni fundi cherehani mzuri sana, anasoma Mwalimu Nyerere. Fundi cherehani mzuri sana, yani anashona nguo vizuri sana. Ni mwanafunzi anasoma degree.
I see.
Umenielewa?
Mm.
Na hata ili likizo, sio likizo fupi, hawezi kwenda mkoani huko. Yuko zake anapiga kazi. Na hiyo inanikumbusha kwa mfano mimi nimetokea kwenye familia fulani za kawaida tu.
Mm.
Kwa nimemaliza degree yangu ya kwanza ya sheria, kwa nauza chips mjini hapa.
Mm. Mm.
Sehemu gani?
Nasubiria kwenda law school, nauza chips Manzese hiyo.
Kumbe mtaa unaijua vizuri.
Manzese hiyo. Kwa hiyo vijana ukiwa na degree anajiona tayari ashatoboa maisha. Kimsingi haitakiwi kuwa hivyo.
Mm.
Uwe na kipato kingine cha ziada au ujuzi mwingine ambao utakusaidia kujikwamua kwenye maisha yako kabla ukiwa unasubiria ajira professional.
Mimi labda nizungumzie bana, mwalimu ana mikwala.
Mm.
Usa bana, huyu bana, huyu ana mikwala. Mimi naongelea ule upande. Mimi ni jamani watazamaji, mimi ni mwanafunzi bora mstaarabu, lakini hapa mimi nawatetea wanangu, wanetu.
Mm. Eh, eh, eh. Tetea wane.
Ehe, mimi natetea wana jamani, sijawatupa.
Eh, eh,
Nawatetea. Haiwezekani mwalimu akwambie eti hujavaa, you have to wear, anasema nini official.
eh, official.
Mimi nilisikiaga business law huwezi kuingia kama hujavaa official mwalimu fulani.
Eh.
Sasa saa kuvaa official na mimi kuingia darasani kwako, au wewe mwenye chuo ulipokuwa unatoka ulikuwa unavaa official?
Mm.
Au wewe ungekuwa unasoma ukutana na mwalimu kama huyu anakwambia mimi darasani kwangu bila official, usipo kama umechelewa. Unajua chuo ni sehemu ya sisi kupoa wanangu, sisi kupoa, then tunakutana familia saa kama huyu jamani, hembu saa, hembu vaa na sisi uhusika wetu.
Mhm. Eh.
Iko hivi, kwa mfano kwa vyuo ambao umeuliza vyuo ambavyo nimesoma, kwa mfano chuo cha mwisho Tanzania nilichokisoma kinaitwa Law School of Tanzania. Ni chuo ambacho kimsingi kinapika wanasheria pekee.
Yeah.
Na kwa sababu anapika wanasheria pekee, kwa mfano siku ya Jumatatu kama leo, mnatakiwa kuvaa suti nyeusi wote, chuo kizima.
Chuo kizima,
Sio suti tu yoyote utakaovaa kama ya kwangu hii, hapana. Unatakiwa kuvaa tunaita coat attire, zile suti za kiofisi za kiserikali, ambao
Mm.
wasichana kwa wavulana,
coat attire wasichana kwa wavulana, suti za official attire ni suti nyeusi, dark blue au grey.
Mm. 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 Mhm.
Tofauti na hapo huwezi kuvaa. Nakumbuka hapo ni Dar es Salaam, umevaa suti jua kali na vitu kama hivyo, lakini umevaa, umeshazoea.
joto.
Mm.
Lakini pia ameuliza kama mimi nilikuwa nafanya hivyo.
Eh.
Kama mimi nilikuwa nafanya, yes, nilikuwa nafanya. Kwa sababu kama uko kwenye taasisi kama hiyo lazima ufanye hivyo.
Mm.
Lakini pia niwakumbushe kitu kimoja. Kwa mfano mimi chuo nilichotolea mfano ninachofundisha ni chuo cha elimu ya biashara CBE, ni chuo cha serikali.
Yes.
Chuo cha serikali kinaongozwa na sheria za serikali.
Mm.
Nimewaambia kwenye ukiingia hata sasa hivi kwenye website ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, utaona wameshatoa mwongozo wa
Mm.
Wa mavazi.
mavazi kwenye taasisi za umma au kwa mtumishi wa umma.
Ndio.
Na sisi tunapokuwa tunakutengeneza, tunatengeneza kuwa mtumishi wa umma mwingine ajaye. Lakini sio hivyo tu, kuna watumishi wa umma tayari wako kwenye utumishi wa umma wanakuja kujiendeleza, tunao hapa. Lakini pia kuna watumishi ambao tunawaandaa kuja kuwa watumishi wa umma baadaye.
Siku hizi hamna ajira jamani, mnatuandaa kina nani? Watu wenyewe washasema twende VETA, anaandaliwa nani hapa?
Kwa hiyo kwa mfano nikuulize swali moja. Maanake muosha sasa anatakiwa kuoshwa.
Mm.
Daktari, unamwaminije kama daktari ukifika hospitali?
Mm.
Amevaa koti.
Ni koti tu lile. Kwa mtu yote akivaa lile koti unajua huyu daktari na unamwamini bila kujua kama kweli ni daktari au kama ni daktari kweli aliupataje daktari wake, alikuwa ndio mzee wa kudesa.
Mhm. Mm.
Kwa sababu huwezi kujua, kila mtu amepata daktari,
Eh.
Wazee wa kihongo.
lakini kwa jinsi anavyojipresent kwa vazi lake la kidaktari, unajua kwa huyu daktari.
Eh. Mm.
Mimi kuna mtu alishawahi kuingia darasani kwangu kidogo nikimbie kwamba kuna kichaa ameingia darasani kwangu. Kumbe ni mwanafunzi wangu, nywele
Ah?
Eh.
Ala?
tim tim. Mavazi yako ovyo ovyo.
Okay.
Fashion ya sasa hivi inabadilika kwa kasi sana mwalimu, na kuna fashion sasa hivi watu hatuchani nywele.
That's so smart.
Ehe, ni fashion.
Nywele zi fashion.
Na mwalimu ameshasema yeye sio kijana, yeye ni mzee. Hapo changamoto inaanzia hapo.
Ehe, kwa hiyo tunaongea kama ehe. Kuna fashion mtu kwa white bridge, pink bridge fashion.
Eh.
Sasa watu kama hao ina maana kwa kipindi chako anabidi apake black, kwa kipindi chake anabidi achane nywele.
Mm. Mm.
Uone ni I don't know, lakini kwa ni changamoto wanafunzi hawapendelei walimu wenye mambo mengi au vipengele vingi, kwa sababu mwisho wa siku mwanafunzi anaweza kalalamika kwamba mimi somo fulani nimeshindwa kuattend kwa kiwango fulani kutokana na mwalimu mwenyewe, hata mazingira yake anayotutengenezea. Lakini kwake mwalimu anaona kwamba yeye ananyooka, lakini kwetu sisi karne inatofautiana guys.
Mm. Mhm.
Iko hivi. Kwa mfano mimi nakufundisha business, wewe ni mtu unasoma human resource ambaye utakuja kuwa human resource manager baadaye.
Mm. Yes.
Utamanage nani na hizo breaches zako?
Mm.
Ingekuwa ninafundisha labda wasanii, arts na vitu kama hivyo, ningekubali kwa sababu ndio career yake inamtengeneza kuja kuwa mtu wa namna ile.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nakutengeneza kuwa meneja wa msimamizi rasilimali watu.
Mm. Mm.
Utamsimamia nani na mabrichi yako na madredi yako? Kimsingi wewe mwenyewe utashindwa hata kutekeleza majukumu yako. Ndio maana wakati nakupa elimu ya kuwa meneja, nakupa pia na meneja anatakiwa kuonekana vipi.
Okay, kwa hiyo hapo nimeshakupata kidogo point yako ni kwamba kuna kulingana kama mtu akitaka labda kufuga hiyo minywele kuna sehemu anatakiwa kusomea, akasomea arts kule, si ndio?
Unasuka watu
Of course, of course.
Lakini kama anataka kuwa manager, human resource manager, unatakiwa uwe smart.
unyoke.
Hapo ndio kitu ambacho tumekipata. Sasa tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tupate tangazo kidogo, tukirudi kama kawaida tunaingia kwenye hot chair.
Hot chair.
Kwa majina naitwa Sabit Rashid Matiwa, almaarufu kama Tixa Master, Tixa wa Mipango, Tixa My Event, Mr Burudani, Baba Social. Niko hapa mbele yenu kuwaambia tu au kuwaomba, ninaombi wana CBE. Naomba tujitokeze kwa wingi sana kwenye event yetu kuisupport ya Mr and Miss CBE with Social Awards 2024-2025. Awali ya yote tulishawatangazia namna ya kufanya registration, kujaza kupata zile form kupitia application yetu ya Tukio. Kwa hiyo ninawaomba washiriki wote mjitokeze kwa wingi kushiriki, kwa sababu hii ni yenu na mlikuwa mnaisubiri kwa takriban miaka 5. Sasa hivi imeshakuja, imekuja mlangoni, nimewaletea mimi kama Mr Burudani, waziri mwenye zamana ya burudani kwa mwaka 24-25. Hivyo basi msiniangushe. Zaidi ya miaka 5 hatujafanya event ya Miss CBE, hatujafanya event za Social Awards. Kwa hiyo hii ni ya kwenu. Tarehe 14 tulizindua Miss CBE pamoja na Social Awards, na tarehe 30 na 31 tunatarajia kufanya audition. Kwa hiyo msituangushe, mje kwa wingi. Ila pia wale wadau ambao hawapo kwenye category zozote, hawapo kwenye mashindano yoyote, lakini wanatamani kufika na kushuhudia tukio hili la kihistoria. Grand Final tunakwenda kufanya pale Sinza de Francais, Sinza Waitini, siku ya tarehe 11 Ijumaa, majira saa 12 milango itakuwa wazi. Saa 1 tutarajia kuanza event yetu. Kiingilio ni shilingi 10,000, VIP shilingi 30,000. Surprise za kutosha nyingi sana. Yaani ninavyokuambia surprise ni nyingi sana. Usipange kukosa. Na kukaribisha sana, mwambie mwenzio, amwambie mwenzake kwamba Mr Burudani amerudisha upya Mr and Miss CBE with Social Awards 2024-2025, hakuna kupoa.
Okay, tumerudi tena kwa mara nyingine.
We back.
Kipengele ambacho kinafuata ni hot chair.
Yeah.
Sasa bwana nyie, mwalimu wetu tunamweka kwenye hot chair hapa. Nataka msikilize maswali atakayoulizwa na namna atakavyojibu.
Bing bing bing.
Jamani, Koko.
Wanasema unyama ni mwingi jioni ya leo.
Jamani, Koko mimi nakuachia kiti, mimi simo huko. Mhm.
Ebana, tuko na mwanasheria, mmeona kabisa alivyonyooka.
Eh.
Leo sitoleta longolongo. Shangaa kesho niko mahakama ya hakimu mkazi Kisutu najibu mashtaka mimi kisa maswali.
Eh.
Mimi swali langu la kwanza brother Benciko kwa Mr.
Sasa. Ehe. Eh.
ni kwamba naye amesoma maisha ya chuo unajua eh?
Mm.
Na wanasema wanaosoma sheria ni watu wakali waogope.
Ehe. Eh.
Mimi nataka nijue katika maisha yake ya kusoma ni changamoto gani alishawahi kupewa na wanafunzi wenzake, aidha labda alikuwa hana akili labda au atoe tu changamoto utakacho kwamba mimi chuoni, shuleni kipindi nasoma chuoni kuna mwanafunzi mmoja bana katika maisha yangu ya kusoma
Mm. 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 Mm.
alinivunja moyo, lakini hiyo sitomsahau. Unajua kuna yule nikujua kufundisha mimi sitaki.
Okay. Hebu atuambie hapo, eh?
Kosa atuambie.
Mimi nilichaguliwa kuanza masomo yangu, nilichelewa kidogo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kifamilia na nini, nikachelewa kuanza chuo.
Pole sana.
Na sikuwa na background yote ya sheria.
Mm.
Na kimsingi naanza sheria nakutana na watu ambao wametoka sehemu tofauti tofauti. Wengine wana wazazi wao, ndugu zao tayari wana background fulani ya sheria.
Mm.
Wengine wametoka diploma na nini. Sasa mimi nimefika siku ya kwanza sielewi kitu na nimechelewa. Watu tayari wana present, unajua eh?
Yeah.
Wanaongea mavitu ya kisheria, ni sijui chochote, sijui section ni nini, article ni nini, afu mtu amenyoka.
Unatoa macho tu.
Mm.
Kwa hiyo nikatafuta mtu nikamwambia sasa naomba unisaidie. Nilimwona kuna mdada mmoja, Mungu amrehemu, ashafariki.
Pisi.
Mm.
RIP.
Nikamfuata nikamwambia, rafiki yangu, sikia, mimi sielewi kitu.
Mm.
Naomba unisaidie kunifundisha kwa muda wa ziada. Mimi nikipata bomu langu lote lako.
Mm.
Unaelewa? Ili tu angalau nipate ule mwanzo mzuri wa sheria.
Kipindi hicho boom shilingi ngapi? Uta 20,000 alafu tunapiga kelele hapa.
No, tulikuwa tunapata hela nyingi, tulikuwa tunalipa shilingi 7,500 kwa siku. Sasa times kwa mwaka na nini, kwa ni hela
Ah.
Ah, kweli ilikuwa ni hela nyingi.
nyingi. Kwa mimi nikamwambia bwana, mimi nikipata mzigo wangu nakupa. Yule akaniambia, sikiliza, kama huwezi kuja discussion, huwezi kuingia darasani, imeisha hiyo.
Kelele nyingi kwa wadada.
Mimi sitaki, sitaki mazoea, njoo usome mwenyewe.
Mm.
Kwa in fact ilivyotokea nilifika sehemu nikawa disappointed, nikawa frustrated, nikatamani no, sio kanichukuliaje, in fact alikuwa pengine boom yangu kakishua tena.
Mwanamke kakuchukuliaje yani kwamba
Ah.
Kwa hiyo mimi nikatamani kuacha chuo. In fact mimi ningekuwa miongoni mwa dropouts eh.
Mm.
Siku sasa naamua kwamba kesho naacha chuo.
Mm.
Nikasema leo naingia lecture yangu ya mwisho, ilikuwa inafanyika mwisho saa 1 mpaka saa 3 usiku. Nikasema leo ndo naacha chuo. Nikakaa nyuma kabisa backbencher, nikawa nawaangalia wanafunzi wenzangu. Mimi sijawahi kukaa nyuma kwenye vipindi eh. Siku nikakaa nyuma kwa sababu ndio hiyo siku nakaa nyuma ili niwaage, yani niangalie siku ya mwisho niondoke zangu chuoni ya.
hata siku moja, siku ya mwisho uvyu
Eh.
Nikakaa nikasema kesho naondoka, drop out, wazazi wangu watasemaje, kitu kama hicho. Alafu nikaangalia wanafunzi, nikasema hivi kweli watu wote 250 wananizidi akili?
Mm.
Nikaona hapana.
chinga, so kweli.
Mm.
Sio kweli, sio kweli kwamba wote wanizidi akili. Sasa kama hawanizidi akili, kwa nini wamebaki darasani? Kwa nini wao hawajaacha chuo? Sema nakomaa nao.
Mm.
In fact semester yangu ya kwanza ilikuwa ngumu sana, ndio semester pekee ambayo nimewahi kupata C. Mimi nimepata C moja tu kwenye cheti changu cha undergraduate mpaka namaliza master sijawahi kupata C, ni C hiyo moja ya first semester.
Na ukipata sio unajia.
Okay.
Kwa kuanzia second semester nimemaliza first semester nikapata nilichokipata B kidogo, B plus, sikuwa na A hata moja, ni C yangu moja.
Mm. Mm.
Kuanzia second semester baada ya sasa nikakaa vizuri.
Mm.
Walikuwa wananitafuta wenyewe, bwana njoo tu discuss.
Maanake kwa sababu tunajua sheria ni kitu fulani watu wanaona ni kigumu sana.
Kigumu sana.
Sasa ukituambia uje kupata yaani si ulipata mara moja.
Si mara moja afu anahuzunika nakwambia.
Ehe.
In fact kila kitu kinawezekana. Sheria ni ngumu, lakini kama kitu na passion nacho utakifanya kwa moyo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hata kama leo ukiniambia nirudie darasa la kwanza, nikifika chuo nitasoma sheria.
Mm.
Kwa sababu naipenda, yani sijabahatisha.
Eh. Mm. Mm.
Nilikuwa naipenda since the beginning. Sasa mimi nikifika chuo nitasoma sheria.
Mm.
Kwa na ugumu wake nikawa naupenda.
Ni nini kwanza kiliku influence kwamba unajua kuna sometimes watu wengine wana be influence kwamba umeona sheria labda hazifuatwi, like you need to learn more au nini.
No, in fact kipindi nakuwa tulikuwa tuna mgogoro wa ardhi nyumbani.
Ah,
Mm.
Kuna mtu alikuwa amevamia, alikuwa anataka kutunyang'anya ardhi yetu ambayo ndio sisi tulikuwa tunaishi hapo.
okay.
Mm.
Tumeishi kwa miaka mingi, alikuwa anamsumbua sana mamangu. Nikatamani kujua namna gani naweza nikamsaidia mamangu kuondokana na hiki kitu.
Mm. Mm.
Na bahati mbaya, bahati nzuri, mpaka namaliza sekondari, namaliza chuo, yule mtu bado anaendelea kutusumbua, anataka hela, anataka kiwanja, anataka kubomoa nyumba.
Mm.
Kwa hiyo baada ya mimi kumaliza sheria sasa, nikamwambia basi njoo.
Ukaenda kumshughulikia.
Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ilinimotivate mimi kusoma sheria. Lakini pia mimi sipendi kuona mtu anaonewa, frankly speaking.
Okay. Mm.
Kwa hiyo namna nzuri ya kumsaidia mtu sio kumpa hela, kumpa nini, kwa sababu pengine hata hela naweza nisiwe nayo, lakini nikimsaidia kwenye aspect ya kisheria, niona nitakuwa nishamaliza kabisa kwa upande wa utumishi wangu kwenye dunia, kama nikiwasaidia watu kwenye aspect za kisheria.
Mm. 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 I say, uko vizuri.
Mwamba kanyoka.
Mimi nikiongelea kidogo tu hapo kwanza, nimeona mara nyingi ukiongozana na mawaziri na nini hivi, unapataje muda wa kwa sababu muda wewe ni mwalimu, Lakini pia tunakuona huko kwenye mambo ya kinani zaidi nje, inakuwaje?
No, in fact hiyo mi nifikiri kwamba tuireserve kidogo kwa ajili ya interview nyingine, lakini huwa mtumishi yote wa serikali anaweza kuhitajika, ukihitajika unaitwa.
Okay.
Kwa ikitokea kwenye issue yoyote
Usipoitwa tulia Bendigo.
Eh.
inayohitaji wanasheria.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaitwa Mama Samia Legal Aid.
Okay.
Alright.
Ni kampeni ya Mama Samia kuwasaidia Watanzania wote wasiokuwa na uwezo wa kugharamia shughuli za kisheria kupata msaada wa kisheria bure kutoka kwa wataalamu.
Mm. Okay.
Sasa ukihitajika kwenye projects kama hizo
Mambo kama haya.
Aha, unaitwa.
wanakuita na unatumika kwenye angle hiyo.
Okay. Sawa.
So let's go another question kama mheshimiwa, unajua suti, mheshimiwa alivyozungumza hapo mwanzo, yeye ni mwalimu.
Ehe. Mm.
Mimi nachotaka nijue ni aina gani yani ya wanafunzi kabisa yani ambao upendi, yani unajua kuna ile mwalimu anapenda wanafunzi fulani na kuna ile ni aina gani ya wanafunzi jamani, mimi sipendi kukutana nao.
Mm. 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 Haupendi. Eh.
In fact mimi kwa sababu nafundisha vyuo, ni ngumu sana kusema unaanza upya.
Mm.
Ni tofauti na mwanafunzi unamuimbisha kila siku nini kila siku.
Mm.
Kimsingi mimi ambacho sipendi tu darasani huwa ni kelele.
Mhm.
Sipendi tu kelele. Yaani unaongea na unaongea.
Mm.
In fact huwa ninapenda kushirikisha, una changamoto, tunajua namna gani ya kiutu uzima kuwasiliana. Kwa darasani mimi sipendi kelele tu, vitu vingine vyote ni vya kiutu uzima, tunaeleweshana.
Kwa hiyo mwanafunzi hata kama akiwa achani nywele afanyaje, lakini hapigi kelele.
No, ile misingi yangu mitano iko pale pale kwamba lazima ucomply, lakini ukishaingia darasani kwangu sasa mimi nafundisha, unapiga story, haiwezi kutokea.
Eh. Okay. Mm.
So and mimi kwa hao ambao upendi kelele, kitu kingine umesema ni mwanasheria, ni mnaifahamu ni kesi nyingi ambazo ushawahi kusimamia. Nataka nifahamu ushakutana ile kesi ngumu mpaka ukaumiza kichwa ukasema hii kesi, au kesi ambayo ukajua yani umeipoteza, lakini unajua kabisa hapa haikupaswa kuwa hivi.
Yeah, in fact kuna mimi kwanza principle yangu moja tu, mimi ni mkweli sana kwenye tasnia yangu ya sheria.
Mm.
Naheshimu sana taaluma yangu. Kwa kama mtu akija na kitu ambacho najua kabisa hiki hakiwezekani, straightforward nakwambia kabisa kwa mimi hiki, unless nitatumia njia ambazo hazikubaliki, lakini nakwambia hii changamoto yake ni moja mbili tatu, utoboi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa hata nikikuwakilisha mahakamani, kwa sababu na sheria nyingine akiona kesi umeleta hela anachukua hela. Mimi siwezi kuchukua hela ya kesi ambayo najua itaniharibia CV yangu.
Mm.
Ina maana wewe huwezi kuchukua hata kama baba poa.
Siwezi kuchukua kesi ambayo najua sitashinda. Angalau kuwa kuna possibility 60% ya kushinda.
Mm.
Hiyo nachukua, lakini haimaanishi kwamba ukichukua kesi 60% ya kushinda huwezi kushindwa.
Mm.
Kuna kesi unakuta mahakama ya wilaya wanaamua, hata mtu yeyote akiona anajua kabisa yale maamuzi yako vibaya.
Mm. Mm.
Ulikuwa unategemea kushinda lakini unashindwa. Kwa hiyo unakata rufaa. Kwenye rufaa majibu mara nyingi yanakuja in affirmative, unakuwa umefaulu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatokea unachukua kesi lakini unashindwa. Lakini kusema kwamba nitachukua kesi ambayo moja kwa moja najua kwamba hapa sitoboi, hiyo kesi siwezi kuchukua.
Sikia.
Okay, Coco, tuende kwenye swali lingine.
Aya, last but not least wanasema.
Mm. Okay.
Kidogo bana ili swali.
Mm. Wewe tupe maswali.
Aya!
Eh?
Katika kazi zako, kwanza ameoa.
Eh. Mm.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mhm.
Tunakusalimia sana mama watoto.
Ehe.
Kabla hujapata chance hiyo ya kuoa, ulipokuwa mwalimu kipindi hicho, ushawahi kukutana na ile changamoto kwamba kuna mtu unamkubali darasa, kuna dada mmoja anasema pale, afu unakuta kuna mwana naye ana au kuna kabla hata kama ana mwana ila kuna yule sema hii this is my type.
Na kimsingi niseme ukweli.
Aye, kweli mwezi wa Ramadhani
Niseme ukweli. Mimi nilikuwa na Kwaresma.
Eh.
Mimi nilikuwa sio nilikuwa ni baba mchungaji. Kwa kimsingi ni kwamba mambo ya mapenzi nilikuwa nyuma kidogo.
Mhm.
hauna upendi.
Yeah.
Na mimi mke wangu ndio mtu alinitoa uvulana wangu.
Hatari. Tulia kijana, tulia. Mtu mkubwa kama unasema katolewa.
Kabisa na nini.
Ah, hatari.
I'm done. Mimi nimemaliza, ila not vijana.
Eh. I said. Mm.
Tulia mpaka uoe.
Tulia, he.
Tulia. Not panic.
Sasa bwana, twende kwenye break fupi, dakika moja tunarudi kumalizia kipindi chetu cha Campus Life.
Another section. Campus life.
Uni Champion! Ni muda sasa wa kukiwasha ile ligi yako pendwa ya Uni Champion msimu wa pili hii hapa. Ewe mwanachuo, umejipangaje? Unaenda kukutana na wadau wa vyuo kibao kuonyesha uwezo wako kwenye kategori mbalimbali, talents, Game, social awards na burudani kibao. Wanaitwa football. Ligi inaanza mwezi wa 5, na kabla ya ligi tutakuwa na mechi za mtani bingwa. Nani mtani bingwa chuoni kwenu? Hivi ni Simba au Yanga? Mtaamua nyie. Uni Champion 2025. Wadau na wadhamini mnakaribishwa kushiriki nasi katika ligi hii kubwa ya vyuo Tanzania. Na kama haitoshi, baada ya yote tunafunga na bash. Wasanii wa Bongo Flava na vyuoni wataperform. Wadau na wadhamini wanaohitaji kushiriki, wasiliana nasi kupitia 0699 505070. Uni Champion 2025 kimewaka.
Tumerudi tena kwa mara ya mwisho sasa kumalizia segment ya mwisho.
Last time, last time.
Yes, na kipengele cha sasa hivi bana tunataka kumsikia kidogo wasifu wake, kwa sababu tumeanza tu moja kwa moja ni ameambia kwamba yeye ni advocate, ni mwalimu wa chuo, lakini pia namna sasa ambavyo kuna baadhi ya vitu natakiwa uvijue kwenye kipengele. Kwa hiyo ni kipengele chake, inabidi sasa yeye tumwache sasa atuambie sasa, yani vitu ambavyo tunaweza tukafaidika kupitia yeye.
Tumwache peke yake aongee kabisa.
Karibu sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa mara nyingine. Yes, kama nilivyojitambulisha mimi ni wakili, lakini bahati nzuri au bahati mbaya sasa hivi natumika sana kwenye shughuli za kiserikali. Sifanyi sana kesi za watu binafsi. Nafanya sana shughuli mbalimbali za kiserikali chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Na kimsingi kwenye wizara yetu ya Katiba na Sheria chini ya waziri wetu Daktari Damas Ndumbaro na katibu mkuu wake Maswi, imejikita sana katika kutekeleza maagizo ya mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye changamoto anapata usaidizi wa kisheria kule kule aliko. Na mpaka hivi ninavyozungumza kuna kitu kinaitwa Mama Samia Legal Aid. Hii ni kampeni ambayo imeanzishwa na wizara na inazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata msaada wa kisheria. Timu hii ikizunguka huku na huko nchini ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba inasuluhisha changamoto zilizokuwepo baina ya wadau kama watapatikana, na kama changamoto hizo zitashindwa kutatulika, maana yake zitahitaji usaidizi wa kupelekwa mahakamani. Mama Samia hakuachi, anakupeleka mahakamani na anakupa wanasheria wa kukusaidia kuendesha shauri lako.
Okay.
Alafu wakati wa kuendesha shauri, kwa sababu tuna gharama nyingi za kuweka mwanasheria kila kitu, Mama Samia analipia hizo gharama. Kwa
Okay.
Mitano tena mama.
Mitano tena.
wewe kazi yako kubwa ni kuhakikisha tu kwamba umempa fakti mwanasheria, basi nauli, fee, kila kitu zinalipwa chini ya Wizara ya Katiba na Sheria.
Okay.
Hiyo moja. Kwa hiyo mimi nimejikita sana huko katika kuhakikisha kwamba ninafanya shughuli za serikali kwa maana ya chama, kwa sababu mimi nimekwambia ni mwalimu wa chuo, kwa hiyo nilikuwa mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo serikali imeona kwamba kwenye kufundisha huku nitoshe kwa muda, kwa hiyo nipo huku upande wa pili kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi wa Mama Samia kwa huo msaada wa kisheria wa bure.
Okay. Okay.
Nchi nzima tunazunguka, na
Kwa hiyo unamaanisha kuna
Mitano tena.
miongoni mwa mikoa ambayo imebakia ni mkoa huu wa Dar es Salaam.
okay, kwingine kote mmeshaingia.
Project yake inakuja. Mikoa mingi tumeshatembelea. Imebakia mikoa kama miwili au mitatu ikiwemo Arusha na Dar es Salaam, na upande wa pili sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Zanzibar.
Dar es Salaam. Okay.
Zanzibar.
Zote hizo zitafikiwa. Na hiyo ni moja. Lakini kwa maana ya kwamba hao wengine sasa ofisi ambao nilikuwa nafanya nao hizi shughuli za kisheria, sisi tupo Temeke mkabala na mahakama ya wilaya. Ukifika Kimbita Atons utapata huduma zote hapa mjini za kisheria, na unaweza ukatutafuta kwa namba zetu za 0769 06 09 40.
Okay.
Hiyo ni namba ambayo kama una changamoto,
Kwa hiyo hapo manake ni kwa mtu binafsi kama anataka kusimamiwa kesi.
Yeah.
yes, kama unataka kusimamiwa kesi una changamoto yake, kwa sababu hata hii ya Mama Samia ina conditions zake.
Aha. Okay.
Lazima tuhakikishe kwamba wewe unayeomba huo msaada wa bure hauna uwezo wa kuwakilishwa au wa kuwakilishwa na wakili.
Wa kuafford
Nini maana yake? Wewe unakuja unashtaki labda mtu kakuvunjia mkataba. Mkataba wenyewe ni wa mamilioni ya shilingi. Maana yake ni kwamba labda ulimpa mtu mzigo wa kufuatia chini wa milioni 200. Huwezi ukatuambia ulitoa hela milioni 200 au leo hauna
Afu hauna hela
Hauna hela
fedha ya
ya kusimamia kesi.
huko.
kumgharamia wakili.
Okay.
Lakini it happens, yes. Lakini
Yeah, kuna mazingira ambayo inaweza kutokea labda
Somehow.
mazingira kweli.
umefilisika na vitu kama hivyo, wakati unaagizwa kwa vizuri, Mama Samia anakuambia usijali.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao labda walikuwa wana makesi yao Wameshindwa kufika mahakamani kwa sababu tu ya hela.
Ya kesi na siku hizi changamoto nyingi siku hizi ni ardhi.
Hizo ndio vitu ambavyo vina fix.
Yeah.
Mm.
Changamoto zote in fact, kwa mfano hivi ninavyozungumza, wiki chache zilizopita tulikuwa kwenye miongoni mwa mikoa ambayo nimeitaja ambayo imeshafikiwa, tulikuwa tunasuluhisha changamoto. Hizi changamoto, unaleta changamoto yako na shida moja mbili tatu, nimenyang'anywa ardhi yangu na moja mbili tatu, tunauita upande wa pili.
Mm.
Na kesi nyingi zimekuwa mediated kwa sababu muda mwingine tu ni mawasiliano, nani wa kuwa connect hawa watu wanaobishania hawa dawa.
Ah.
Ukiwa connect wanazungumza, wakikubaliana, mnawatengenezea mkataba wa maridhiano, wanamaliza.
Mm. Mambo yanaisha. Mhm.
Lakini ikionekana kwamba upande wa pili ni mkorofi, haufanyi, basi huu upande ambao umeleta shauri lake tunamsaidia kama ana misingi ya kisheria kusimamia, tunamsaidia kupeleka kesi yake mahakamani.
Mm.
Hiyo ni moja. Lakini pili, kuna muda mwingine unakuta ni mtu amenyang'anywa au amechukuliwa ardhi yake na serikali.
Mm.
Serikali tu ilikuwa inahakiki labda madai yake na kumlipa fidia baadaye. Kwa sisi tunawasaidia pia, tunamsaidia mwananchi kujua kwamba ili alipwe pengine na serikali madai yake, anatakiwa kukamilisha nini na nini na nini na nini.
Mm.
Lakini pia kama kuna uzembe kwenye sehemu ya serikali, labda ni local government na vitu kama hivyo, maana yake tunaikumbusha pia serikali kwamba kuna mtu ana shida hii, mlioahidi mtawalipa, au kuna wengine wameshalipwa, yeye hajalipwa, changamoto ilikuwa nini?
Mm.
Lakini muda mwingine wananchi pia, unajua tena wananchi
Mm.
Yeah, kweli.
akiona tu kuna kitu fulani kinakuja cha bure na nini, Mama Samia
Ehe, anakimbilia.
Naye
kalipa kila kitu,
Eh.
anadai.
anachomekea mle na hana misingi yote ya kusimamia, au miguu ya kusimamia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo watu tunamwelekeza tu.
Mm. Unamwelekeza tu inaisha hiyo. Okay, Koko, sijui kama una kitu chochote cha kumuuliza mheshimiwa kwa niaba ya watazamaji.
Kwa niaba ya watazamaji ningependa kutoa pongezi kwa chuo ambacho alikuwa anafundisha brother hapa, kiongozi wetu, kwamba sasa ametoa rasmi, yeye ameachana na shughuli za
Mm. Mm. Na kwanza tuambie mwenyewe ni kweli ama ni kweli?
ili msije mkawaza kuna shida tena.
Eh.
Business law sasa hivi inanyoka kamserereko.
Eh.
Inaweza isiwe mserereko sana kiasi hicho mnachofikiria, kwa sababu mimi ni miongoni mwa walimu wazuri.
Eh. Mm.
Kweli.
I declare that. Miongoni mwa walimu wazuri ambaye nikikuelekeza kitu changu hakiwezi kutoka kichwani.
Mm.
Hapa watangazaji kuna mmoja nimemfundisha kazi yenu na anajua vizuri.
Eh.
Kwa
Eh.
Ndio maana anajingatangata.
hiyo ile misingi tu ya mimi kuisimamia haiwezi kufanya kwamba sheria ilikuwa haiendi vizuri.
Eh. Mm.
Kwa inaenda vizuri.
Kweli.
Mm.
Lakini kwa sasa serikali imeona nitumie sehemu nyingine, lakini
Mm.
Kweli.
haimaanishi kwamba siwezi kurudi kufundisha au siwezi kufundisha.
Vijana wawe vizuri tu.
Mm.
Kufundisha mimi bado ni mwalimu. Na
Okay.
Kwa hiyo vijana wasibweteke, wasijifanye wanavaa vaa ovyo.
mimi wasijizime data, mimi bado mwalimu.
Kweli msijizime.
Okay. Sasa mtazamaji wa Bencico Creativity, kama ulivyoona kipindi chetu cha leo kilikuwa cha moto sana, kilikuwa kimenani sana kwa sababu kwanza mgeni wetu leo kwanza amechangamka, alafu hana baya.
Basi kweli hana baya tajiri.
Kwa hiyo tumeenjoy sana najua na wengi wamejifunza mambo mengi. Kama mlivyosikia vijana jamani, kazeni ndugu zangu, kazeni.
Anatia sana mkazo hiyo point. Umekaza.
Kazeni jamani, kazeni. Kwa hiyo kama hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu, lakini kitu ambacho sikuambia mwanzo jamani, kama mnavyoona leo background yetu imebadilika. Mashindano ya New Champions yameanza kupamba moto.
Yanaanza kupamba moto.
Kwa hiyo kama bado huja apply category yoyote, inabidi ufanye hivyo mapema iwezekanavyo.
Siku zimebaki chache.
Siku zimebaki chache na muda unaenda.
Kweli.
Kwa hiyo tuendelee kujiandikisha ili tuweze kufanya haya mashindano ya Uni Champion. Zawadi ni nono kama mlivyoambiwa na tunaendelea kuwakumbusha kitu kama hicho. Tunamshukuru sana guest wetu, lakini pia kabla tujaondoka atupe neno la mwisho kidogo la kuaga watazamaji.
Watazamaji.
Yes.
Mimi niwaambie kwamba watazamaji wote nchi nzima mnakonitizama ni kwamba sasa hivi bwana, nchi yetu imenyoka.
Ala. Ala.
Kwa hiyo kwa yote niliyozungumza ikiwemo hiyo ya Mama Samia Legal Aid na vitu vingine vinavyoendelea kwenye nchi yetu, bwana Mama Samia mwezi Oktoba na jambo lake.
Eh.
Sasa
Nasikia?
Mitano tena.
akikuita itika.
Mitano tena.
Itika. Unaambiwa ukiitwa itika.
Itika.
Vitano tena kwa mama.
Mitano tena mama.
Mitano tena jamani, hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Campus Live.
Live.
Kipindi cha Campus Live.
Campus Live.
Mpaka wakati mwingine, goodbye.
Ciao. Kwa kweli.